And were the first pioneer area MCA Kapkures Ward, na hapo ndio siasa yangu ilianzia.
Hapo ndio siasa yako ilianzia.
Ya kwa sasa.
So umekuwa katika siasa even before you finished your form 4.
Ya siasa nilianza nikiwa form 3. Nilianza kuchapia the pioneer MCA.
Yani that means ulikuwa pia unacheza siasa ya ndani ya shule.
Ndo hiyo sasa. I remember very well when I was doing my form 4.
Ehe.
Nilikuwa namaliza pepa na kuja nafanyia mheshimiwa siasa. Naenda na yeye namwombea kura.
Ehe.
Yeah.
Na ikawaka.
Na ikawak, akapata kiti, and then wale committee wake wakasema kijana huyu anafaa kuwa msaidizi wa yule mheshimiwa.
Ehe. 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 Ehe.
Yep, na nikapewa nafasi hiyo despite the age na mwili nilikuwa mdogo sana, lakini nilichapa kazi mzuri.
Kura ikakuangukia.
Kura ikaniangukia na tukachapa kazi mzuri miaka 5.
Yes.
Yeah.
Nini ilikumotivate ili uingie katika siasa na uwe PA? Wacha tu sasa kuwa PA.
Yeah.
Nini ilikuchangamsha ili uingie katika uaniaji wa kiti cha UMCA? You've said you've not done it once.
Alright. Yeah.
You've done it once, you are repeating it again. Nini hiyo ilikudrive?
Kitu ya kwanza nafikiri ni kuangalia tu zile mashida za ambazo zilikuwa mtaani.
Ehe.
Unajua mimi nimekuwa mtu wa kusocialize. Venye tu unaelewa kwamba kuna kitu inaitwa social capital. Na hiyo ndio niliventure sana mimi mwenyewe. Wakati kulikuwa na shida mimi nilikuwa na attend. I remember when I was in class 6 mimi nilianza kuattend zile mikutano za kijiji. Ile kukiwa na shida mnapangana kama kijiji, mnapangana hapo namna hii. Sasa mimi hapo ndio nilianzia. So until the time when I was in form 1 nikaanza kupenda kuwa MC. So I've been doing the MC kwa village. Nikapenda sana kwa sababu hizo vitu zilikuwa zina, yani unaongelesha watu zile machangamoto ambayo mnapitia. So I was looking for that opportunity. So kuna siku moja nilikaa na rafiki yangu mmoja kwa keja, tunaita ile Singira. Tulikuwa tunapiga story tukasema ipo siku moja sisi pia tuweze kuishika ile kidude, ile microphone, tuweze kuzungumzia pia raia yale ambaye tunayaangalia kama vijana kwamba tukiweza fanya hii inawezekana. So nikapata hiyo opportunity, nafasi siku moja kwamba nikakuwa MC wa harambee fulani ya kijana mmoja ambaye alikuwa mgonjwa. So katika hiyo nafasi nikaongea mzuri, nikawaambia raia kwamba hii mambo inawezekana hivi, tunaweza fanya hivi in terms of developments. Na nikawaambia kwamba unajua area yetu inataka hii, inataka hii. So wale raia wakaona huyu kijana na anaweza kuwa sawa. So nikaanza kupewa opportunity ya kuwa MC so that nipate nafasi ya kuongelesha raia.
Wakasema kumbe uko na maono.
Hapo ndio mimi nilianzia.
Ehe.
So nikaanzia hapo and then nilikuwa naelewa sana area yetu, zile mashida, matatizo tunapitia. So I was like napeana zile solution ya venye tunaweza fanya. So nikakwamua kwamua vitu kidogo kidogo.
Off reference, hata uangalie because uko nazo hapa.
Yeah. Hapa kwa fingertip.
How big is Kapkures Ward?
Kapkures is a small area.
Ehe.
Kulingana na mimi, unajua kuna mwenye pia ataangalia ikiwa kubwa, inategemea na venye utaiangalia. Unaona mtu ukisimama mahali huko utaona mwingine ataiona 9 ikiwa 9, mwingine ataiona 6. Lakini sasa itategemea na mahali ambapo wewe umesimama. Mimi mwenyewe nikiangalia Kapkures ni small ward kulingana na zile ward zote. Kapkures ni area ambayo unaweza amka asubuhi na utembee saa 7 utakuwa umeimaliza.
Yote round kama uko fit.
All villages. Round kama uko fiti. Na pia naelewa Kapkures at my fingertips.
Ehe.
When you talk of Ingobor, naelewa to the fullest.
Ehe.
Talk of Mogon, naelewa to the fullest.
Imefika Ingobor.
Imefika Ingobor, inaenda Lalwet, inakuja Kapkures na Mogon.
Ehe.
Hizo ndio area ambazo ziko na Kapkures.
Juu Ingobor unaweza ingia na junction ya Njoro interchange ya technology.
Ya technology, ya unaweza ingilia hii technology farm hapa chini ama uingilie ya juu.
Ehe.
Hii inaenda Tumaini Cottages.
Oh, Tumaini Cottages.
Yep.
So that means ward yako imepanuka mpaka Sajesco juu imeboda Piave, yes.
Yeah. Imeboda Piave.
Ehe.
Yeah, na pia Harvest.
Na pia Harvest.
Yeah.
Na upande hii ya Baruti.
Barut imeboda na area inaitwa Soimet na tumegawa na Kelelwet kule juu.
Ehe.
Kelelwet Secondary School ndio mwisho wa Kapkures.
Na Gemu hapa.
Gemu sisi hatupo.
Amuko hapo.
Gemu ni Barut Ward.
Okay.
Yeah.
Oh, Barut ndio sasa imeboda Gemu kabisa. Nyinyi ni huko.
Yeah, Baruti sisi ni pande hii ingine.
Ehe.
Yeah.
Na upande ile ya ukienda sasa uko naishi Kigonor.
Kigonor ndio tumegawana, lakini sisi tunamalizia tu hapa Kelelwet.
Ehe. Hapo Kelelwet.
And then Kelelwet inaenda kidogo, ukifika daraja ndio sasa utapata sasa Kigonor. Na Kigonor ndio imeboda sasa na pwani.
Okay. Ehe.
Yeah.
Personal experiences zako tunaweza sema ni ipi, mheshimiwa?
Aha.
Yenye ime shape your leadership journey? Personal experiences. Umejaribu kueleza hiyo safari tu kutoka secondary hapo.
Aha. Aha.
Were there challenges na school fee ndio ukaingia siasa mapema? Umeziguzaguza lakini nataka itoke vizuri.
Right. Yeah, sure. Ni personal experience ni
Personal experience. Mtu unaweza sema huyu alini drive nika pendekezwa sana na siasa.
yeah.
Ni kitu kama hiyo iko.
Kabisa. Kabisa. Mimi kwanza ndipozo nikapenda siasa na nikasema mimi nitakuwa voice ya wale wanyonge ambaye hawawezi kuongea. Ni kwamba pia na mimi nilifukuzwa shule kukosa karo mara mingi sana. I remember very well hata wakati nilikuwa namaliza form 4 mimi mwenyewe nilikuwa nadaiwa. Head teacher wa principal wa shule yetu alikubali sisi tukuwe registered hata kama hatujalipa school fees, na akasema mkimaliza mtailipia. So that kind of problems nilikuwa naangalia kwamba MCAs wako na zile kind of bursaries nini, lakini sisi wengine wanyonge hatukuwaipata kwa sababu labda familia yetu haijulikani na wao.
Yes. Ehe.
Labda unajua wale ambao wanapata information mapema wanakuaga watu labda wenye wanajiweza tu kidogo.
Na by then pia 2012 ukimaliza hii mambo ya bursary bado ilikuwa juu kidogo.
Aha. Sasa bursary ilikuwa, lakini unakumbuka kwamba wao walikuwa wanaitwa councillors wale wenye walikuwa wanatoka sasa 2012.
Ehe.
And then tukakuja sasa na constitution mpya ambaye ni devolution.
Yes.
Na hiyo devolution ikawa na mambo mingi kwa sababu mimi nakumbuka nili download that devolution ya venye structure ya county government itawaka, na nikaisoma nikaelewa, na ndipozo ikanipa maarifa mingi sasa kueleza wananchi kwamba hatumuhitaji mwanasiasa ambaye ataomba kiti, tunahitaji a good manager because resources zimekuwa devolved.
We want a good manager.
Yeah, we want a good manager, not a politician.
Ehe.
And ndipozo sasa tukapata opportunity na tukasikizwa na raia na tukamweka mheshimiwa ambaye alikuwa anaitwa Mheshimiwa Joseph Korir Langat. He was a good manager.
Ehe.
Number 2, mimi nimependa sana siasa kwa sababu William Ruto aliwahi kuja shule yetu, President Dr. William Ruto, nikiwa primary school, akiwa waziri wa agriculture, kilimo.
Akiwa
Aliwahi fika shule yetu, na that time shida ilikuwa mingi, tunakanyaga chini nini. Sasa akakuja akatufanyia harambee nyingine mzuri sana, akatupea pesa ya kusaidia shule, na nikasikia venye anaongea, na mimi pia nikasema siku moja pia na mimi nitakuwa mwanasiasa mzuri sana.
uka feel authority.
So all along mimi nimekuwa nikimfuatilia venye anazungumza, venye anaelewa mashida. So all along mimi hata utanipata kwa YouTube nikimwangalia William akiongea.
Ehe.
So amekuwa mentor wangu sana wa kisiasa.
Vile hizo ndio some of the experiences, eh?
Yeah.
Ehe. Yenye mekuguza mpaka ukasema ya kwamba mimi sasa ni test hiki kiti nione iko aje. Role ya MCA unataka kuingia huko, majukumu ya MCA, Member of County Assembly, ni kama yapi?
Role ya MCA ni tatu peke yake. Nambari ya kwanza ni kuwakilisha, ni representation, kuwakilisha wadi yake, watu yake wa wodi katika kule bunge, awasilishe zile mashida zao, maslahi yao, kutetea wodi yake na kudefend watu yake. Hiyo ndio kazi ya MCA, kurepresent.
Ehe.
Nambari ya pili ni oversight, kuangalia kwamba executive imefanya kazi gani. But now you know the problem now saa hii hiko ni MCA anataka kuwa implementer yeye mwenyewe. Hapo ndio kuna shida. Naye raia sasa wamekuwa sasa oversight. Ati raia ndio wana oversight mheshimiwa, na mheshimiwa sasa ndio implementer.
Ehe. Ehe.
Sasa hapo ndio kuna shida kidogo. Sasa kazi ya MCA ni oversight, kuhakikisha kwamba raia ameenda public participation, ameweka pesa, ile kazi ambayo inafanyika ni kwa kiwango ambaye raia walikuwa wanahitaji. Then number 3 ni legislation, kutengeneza sheria na kuangalia sheria. Kama kuna kitu iko suppose kufanyika hapo kwa sheria, hiyo ndio kazi.
Ehe.
Angalia zile sheria ambazo zinawekwa zinasaidia mwananchi, ama kuna sheria ambayo inafinya mwananchi, hiyo ndio kazi ya mheshimiwa.
Ehe.
Yeah.
And Tatu peke yake.
Tatu tu peke yake. Hizo zingine haziko kwa sheria. Hizo zingine sasa ni kwa manufaa yako wewe mwenyewe na raia wako.
Hizi za kujiongezea.
Yeah, sasa lakini hapo ndio muhimu pia kukaa na raia, social capital, kuangalia venye uta improve economy ya area, kutafutia networking na the most important opportunities, kupanga pia raia wako wakuwe connected.
Opportunities, eh?
Yeah, hiyo ndio muhimu.
Population ya Kapkures ni kama ipi? Uko na hiyo data ama roughly maybe in aggregate pia in terms of wazee, wa mama, vijana, kitu kaa hicho, wapiga kura wangapi? Though si muhimu sana, but in context ni jambo ya muhimu kwa sababu umejua watu wa Kapkures wakisema huyu ndio kiongozi, lazima uelewe hivi, si ni kweli?
Yeah, sure. Ile kitu naweza sema kwamba in terms of nitaanza sasa kwanza kwa registered voters. Registered voters ya Kapkures ni, I can say niko na data kabisa mpaka za polling station zote, lakini kwa sasa tu nitaijumulisha kwamba tuko na like 10,000 registered voters za Kapkures ward peke yake, 10,000. Lakini in terms of the entire population ya Kapkures, naweza sema kwamba we are like now maybe 35,000. 35,000, kwa sababu unajua kwa familia moja ukiangalia labda kuna watoto labda kama tano kwa familia moja. So I can say it range between maybe around maybe 30,000 to 35,000.
Ikienda sana 40K.
Ikienda sana. Yeah. And sasa Kapkures pia sahii kuna zile manyumba za kupanga, so utakuta watu wanakuja wanakaa hapo, na labda pia wao unajua labda hawapigi pia kura huko.
40,000 people. Ni wapangaji.
Lakini wapangaji. Ikifika time ya kupiga kura labda wao wanarudi kule manyumbani. Wanafunzi sasa ile Harvest, mashule ambazo ziko hapo, wanafunzi pia wameanza kukuja huko.
Na hata other colleges in town.
Yeah, like Harvest. Watoto wengi wa Harvest wanakaa Kapkures area ambayo inaitwa Ingobor.
Oh, Ingobor.
So hiyo ndio inafanya population pia inaenda juu.
But in terms of voting, ukingojea eti kuna dynamics, eh?
Voting 10,000. Yeah, Yeah.
Kuna dynamics, isn't it, eh? Ukiona ward yako hapo, changamoto ni kama zipi? Maybe top 3.
Changamoto nambari ya kwanza ya changamoto ambazo tuko nazo, mimi nitasema health services. Health services nafikiri to the standard ambayo inatakikana sisi hatujafika hapo. Ingawa serikali ambayo iko imejaribu, lakini to the best of my knowledge bado hatujafika. Kwa sababu ukiangalia zile mahospitali ambazo tuko nazo, tuko na dispensaries mbili na tuko na health center moja. Lakini ukiangalia that health center haija reach into standard ambayo inafika, because the health center iko supposed to work from Monday to Monday na ikue open like 24 hours. Lakini at this case bado inafanya Monday to Friday, haifanyi up to haifanyi 24 hours.
Hiyo ni
The health center, that is the best hospital sasa ambayo tunaweza sema.
health center inafungwa.
Yeah, inafanya kazi maybe Monday to Friday.
Okay.
Lakini to standard
Monday to Friday, lakini mpaka usiku?
Hapana. Kutoka saa 2 mpaka saa 11. Yeah, na utakuta kweli iko na maternity, ingawa imejaribu, zamani haikuwa hivyo, lakini inajaribu kwa sasa. Lakini pia naona ikiwa ni challenge because you know
Ama ni wateja wako?
Wateja wapo, lakini nafikiri ni kupanga, nafikiri ni kupanga na kuongea pia na serikali iangaliwe venye pia inaweza fanya kazi Changamoto tu kidogo.
Oh, ni changamoto ya maybe huko kwingine.
Yeah, changamoto tu kidogo.
But clients wako.
Clients wako. Yeah, pia tuko na Yeah, also tu ile kitu ambaye inatakikana tu ifanywe, nafikiri ni kuisukuma ikuwe sub county hospital, because Nakuru Town West hatuna sub county hospital ingine ambayo itafanya decongestion ya medical.
So that means hapo kuna gaps, ni kweli?
So because there is an extension ya land na kuna manyumba ambaye tayari kushajengwa, ni kuipanga sasa, kuipanua so that ikuwe sub county hospital ndio i reach standard ambaye labda itafunguliwa sasa 24 hours.
But in terms of infrastructure, mijengo, maji, stima, nini iko sawa?
Mimi nitasema iko sawa, stima hiko, maji tayari kushachimbiwa hawa, maji borehole hiyo hospitali iko naye already. Nafikiri ni mpango tu kabambe mzuri ambaye inatakikana sasa na mtu ambaye anaelewa kama mimi, ambaye anaelewa raia wanataka nini na ni nini inaweza fanywa sasa so that hiyo sub county ifanywe ikuwe sub county. Kuna procedure.
Na hiyo basi Inamaanisha kwamba hiyo ni shida ya personnel.
Nafikiri ni shida ya leadership tu ya area pia nitasema, kwa sababu unajua sita blame gavana kwa sababu kazi ya mjumbe ni kuwasilisha zile ma problems ambaye raia wanapitia.
So ukisimama na uongelee katika bunge ambayo umetumwa na useme hii uitetee watu yako, pia wale wataona kuna necessity
Na pia kuna department concerned hata before ufikie governor.
na kuna department hata kabla hujafikia.
Eh?
Unajua, mheshimiwa ambaye amechaguliwa anaweza summon waziri wa afya akuje katika bunge through the committee na aulize maswali.
Ehe.
Anaweza summon the entire executive na kabla hujafikia gavana. Hiyo ndio kazi ya executive. Kazi ya executive ni kupanga, lakini kazi ya mheshimiwa ni kurepresent. So unaweza summon executive wakuje kule kwenye bunge, uzungumze na wao, waulize hiyo hospitali kuna population ya watu ambaye wanafika kiasi hii, watu wenye wanakuja town usiku ni kiasi hii, watu ambaye wako na mashida ambaye labda pia wako na mashida hile hile namna hii. That is a statistic.
Na inategemea capacity ya kiongozi.
Ndio hiyo sasa.
Ehe, kuna vitu si lazima ungojee mpaka cycle ish, especially umejua mahali mimi niko touched, eh?
Hapana. Yeah.
And this is a city ward, eh? Si hapo ni city ama mko nje ya city?
Yeah. Kabisa. Sisi tuko city ndani. Yeah.
Na how comes health center inafungwa?
Aha. Ni kwa sababu utepetefu tu ya leadership.
Wacha hata eti weekend mpaka weekday usiku.
Ah ah. Aha. Hiyo tu kazi ya mheshimiwa.
So leo tukikuja hapo saa 12, health center ishafungwa, staff hawako.
Aha. Kabisa. Yeah. Lakini maternity wing inafanya tu peke yake.
Oh, maternity wing inafanya, no problem.
Peke yake. Now you see,
Hapo sasa ni afadhali than totally eti inafungwa completely.
yeah. Yeah, nafikiri tu kazi yenye iko ni kidogo tu sana. Yaani ni kupangana tu na Wizara ya Afya katika jimbo letu la Nakuru, kupangana tu na wao kuambia sasa ile status ya health center ni gani, iko na suppose kuwa na madaktari gani, wangapi, clinic officer ni wangapi, nurses ni wangapi, shift itapangwa namna gani.
Ehe. Ehe.
Then kitu kubwa ambaye labda pia inakosa hapo, ambaye mimi nimeona na ni kazi ya mheshimiwa, ni staff quarters.
Ehe. Ehe.
Hiyo Kapkures Health Center inataka kitu inaitwa staff quarters, mahali madaktari watakaa, watalala, so that pia na wao wapate opportunity ya kutibu na kuwahudumia raia.
Staff quarter. Ehe. Ehe.
So na hiyo ndio kazi ya mheshimiwa, kuongea na raia so that raia waende kwa public participation, waweke pesa ya staff quarters.
Yes.
Simple as that.
Challenge 2.
Challenge tu labda haelewi, na unajua mimi nilikuwa nimesema sitaki kumguza tena yule mheshimiwa amechaguliwa, kwa sababu labda mtu anafanya ile kazi na ile kitu ambaye anaelewa mpaka mahali yeye amefika, anaelewa mpaka hapo best yake.
Na hiyo ndio labda best yake. Ehe.
Kila mtu ako na best yake.
Aya, so kiafya iko changamoto. Na umejua hiyo, ehe.
Mimi hiyo health issues ndio nimeangalia kama problem number one area yetu, kwa sababu watu wengi wanatoka wanaenda town, lakini hizo services tunaweza pata kule nyumbani.
Ama wanakuja Kaptembwa.
Wanakuja Ronda, wengine wanakuja medical, wengine ya maternity, wengine wanahepa, labda wanaangalia kama sasa hii hospitali iko chini, lakini that hospital ni the best.
Ehe, wanakuja Ronda maternity. Ehe.
Wakati tulikuwa na mheshimiwa ambaye alikuwa pioneer MCA, ilikuwa imechorwa mzuri sana kwamba hiyo hospitali ya maternity ikuwe na theater mbili, na at that time tulikuwa na CEO ambaye na superintendent wa kule PGH.
Ehe.
Yeye tulimpeleka akaangalia na akatupea design na ikachorwa mzuri, ambapo those kind of designs bado ziko, ni ile tu implementation na mbinu ya kutafuta pesa. Na nilikuwa nakuelezea kwamba mheshimiwa kazi yake sio kumalizia kwa ward. Unaweza tafuta connection, uongee na gavana, uambie ile pesa kidogo uko naye headquarters unaweza tusaidia ku upgrade hiyo hospitali. Lakini kama hauna PR mzuri, pia uongee na mtu. Unajua sasa hii mambo pia ni kuongea, kusikizana, na pia ni network.
Hii kitu ni network. Ulitumia term mzuri pale tukianza, ulisema social
Capital. That is the most important thing.
siri iko hapo. Na umejua inaweza kuwa social capital in paper but practically.
Zero. Hivyo ndo inakuwa.
Aya, changamoto namba 2.
Changamoto namba 2.
Na pia ebu build hapa kwa mambo ya health center umeguza moja inaitwa Kapkures Health Center.
Aha. Kapkures Health Center.
Dispensaries mbili.
Sasa tuko na Lalue Dispensary. Lakini pia
Hiyo ni huko juu.
hiyo sasa ni mahali mimi natoka.
Ehe, Lalwet.
Dispensary yetu ya Lalue ni mzuri, nafanya kazi mzuri kabisa. Sasa ile tu shida pia hiko nafikiri ni hapo kwa maneno tu ya maybe leadership tu ya hospitali pangwe tu mzuri, pia na wao ile board. Unajua board ikishachaguliwa, wale board of management ambayo wanafanya kazi na hospitali ikishachaguliwa, ni muhimu pia wanapelekwa training, wapelekwe training waelewe zile roles zao ambaye wanastahili kufanya, kwa sababu sometimes tunafanya election Ya, raia wanachagua, lakini ile board hawajapelekwa labda training kidogo. Na ndio mimi nitaomba kwamba nikiwa mjumbe ya hiyo area, kwamba nimekuwa diwani ya hiyo ward, mimi nitapeleka hoja kwamba wale wote ambayo wamechaguliwa kama board of management ya mahospitali zetu wapelekwe training, wafunzwe, waelewe responsibilities yao kwa hospitali ni gani, kwa sababu raia wameamini kwao hao ndio representative wao, kwa sababu ni raia wanachagua. Sasa wao wajue wana represent raia, wanakuwa macho ya raia. So kazi yao ni kuangalia hospitali venye ina run, kama madawa ni imekuja, dawa yenye itakuja imekuja, inakaa muda gani, ni ikiisha itaulizwa aje, na pia na wao wakuwe na network na connection yao, kwa sababu kuna channel na system yao venye wataongea na line yao. Lakini utakuta kwamba wale wamechaguliwa kidogo labda wanapigana vita na wale madaktari, wauguzi wa kule hospitali, wanalimana hao wenyewe, labda hawaelewi jinsi ambazo inafanywa kazi, kwa sababu labda huyu haelewi role yake, huyu mwingine haelewi role yake. Lakini pia kuna kitu ambaye mimi nimeangalia ambaye imetupea utatanishi kidogo, na labda pia yule mheshimiwa na waheshimiwa ambao wamekuwa pia hawajaelewa, na pia raia hawajaelewa. Unajua civic education ni kitu muhimu sana. Dispensary haiwezi kuwa na maternity, kwa sababu ikiwekwa maternity ina upgrade na kuwa health center. Lalwet tuko na maternity, lakini tangia siku ya makanselors ndio walijenga hiyo maternity, lakini hadi sasa haijafanya kazi. Lakini raia watakuwa wakienda tu public participation, wanasema hiyo hospitali imekosa tu kitu kidogo, labda milioni 5 ndio ifunguliwe maternity wing. Lakini unajua hii system na wizara ya afya kuna procedures ambayo inafunguliwa ile maternity. Maternity haiwezi funguliwa kwa dispensary.
I get you.
You see? Lakini raia wanajua tushajenga. Sasa kwa nini haikui operationalized?
Equip.
Equipped inaweza kuwa imefanywa na raia na public participation.
Wamama wajifungue hapa.
Sasa equipment imefanywa, kila kitu imefanywa, lakini kufungua hiyo hospitali bado, kwa sababu haijakuwa upgraded ikuwe health center so that ikuwe sasa na hiyo maternity wing. So utakuta tu yule mtu ambaye amechaguliwa ambaye anaitwa mheshimiwa, yeye atasimama atasema mimi nitafungua hii maternity, lakini aelezei raia zile procedures za kufungua ile maternity. Then number 2, Kapkures Health Center na Lalwet Dispensary not far.
Not far.
Distance kidogo sana. Mimi nilikuwa na wazo kwamba Kapkures Health Center kukuwe na maternity services the best. Then Lalwet Dispensary, we see what we can do. Tunaweza weka hata tuseme ukitaka maneno ya meno, tunaweza equip kule ikuwe na matibabu ya meno mzuri sana. And then at that line tunaweza upgrade pia ikuwe health center kwa hiyo line, lakini ikuwe na services za kutibu, wako specialized kwa maneno ya meno. Lakini pia ile services ya dispensary ile ya homa nini inaendelea hapo pia.
Juu tena ulisema kuna ile issue ya nini? Ile issue ulisema even at some point mungependekeza, wewe ukiingia kama mheshimiwa utapendekeza hata iwe level what?
Hii ingine ikuwe sub county, ile ikuwe sasa ikuwe health center. Kapkures Health Center we upgrade to be sub county hospital.
Because that population is big.
Population is big.
Na pia ina serve mpaka
Ina serve mpaka pwani. Ina serve mpaka Piave.
The population is big considering si hapo ndio headquarter ya Nakuru Town West.
Yes. Kapkures is the headquarter ya Nakuru Town West.
Hata imechelewa basi.
Imechelewa na ndio nakuelezea.
Sasa tuki-upgrade hii kitu imechelewa.
Kaptembwa, hata watu ya Kaptembwa utakuta watakuja pande hile.
Yote.
Kwa sababu
Juu kama DC yako huko.
Yes.
Then
Education, Ministry ya Education, sub county hapo.
Wako hapo.
Sub county ya Nakuru Town West wako na maofisi huko.
CID
hapo. Sasa what is supposed to be done ni to duplicate services, that when you come Kapkures Health unakuta maternity services.
Na
When you go to Lalwet, maternity services.
Nyinyi watu wa Kapkures basi mnajipenda sana.
Kwa nini?
Kwa sababu imagine mpaka London. Kapkures.
Hapo ndio kiwanja ilipatikana. Hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo ndio kujipanga. Hiyo ndio So I think,
Si, mapema. Na unajua devolution ilisema kwamba services ziende kwa mwananchi kule chini.
Kwa ground.
Unajua mtu ya London anaweza kuja hata kwa DC huyu. Anaweza enda hata kwa county commissioner.
Na kihospitali yako na PGH.
Na hospitali yako na PGH. Na ndio maana devolution ilikuja so that zile services pia muhimu. Yule raia wa chini
Asisahaulike.
Aweze kupata hiyo services.
Aya, dispensary 2.
Sasa mimi nilikuwa hapa kwamba we need to make it the best Kapkures Health Center to have best services in terms of maternity na zile zingine hapo. Lakini sasa area kama Lalwet tusiduplicate maternity, we now see other services kama ya meno and then to make it ikuwe the best pia huko. Ukitaka issue za meno nini, enda Lalwet. Hii dispensary ingine ya Ingobor ikuwe pia na services kama hizi zingine, juu kuna zile magonjwa kawaida, hatusemi ile ati isikue, lakini huko tunaweza sema sasa ikuwe maneno ya Kukuwe na maneno sasa the best, when you want the best kwa maneno ya macho ama ear, ENT,
Tu homa homa hizi. Maflu flu. Ama hata daktari ya watoto.
Hata daktari ya watoto, when you want to get the best doctor ya watoto, enda Ingobor.
Ijulikane Nakuru yote. Vuka ng'ambo.
Hivyo ndio tutajaribu kuupgrade so that it is one area and then you get almost all, like almost all services.
Juu umejua tena hata watu wa estate za town hapa au chenye wanataka ni service. Wakisikia wanaenda.
Service. The most important thing, service delivery.
Wakisikia wanaenda.
Na pia baada ya kupanga kazi hiyo, mimi hiyo ndio mimi najua. Baada ya kupanga kwamba hii Ingobor ikuwe na maneno ya eye unit the best ama daktari ya mtoto, ile service ambayo haiko hapo Kapkures, I can assure you hapo sasa management tunapanga mzuri na kazi ya MCA ni oversight. Sometimes unaweza amuka usubuhi ufike hospitali, you see how raia wanahudumiwa, wanafanywa, yeah, impromptu.
Impromptu.
Si lazima uweke ati kata siko ati I'm coming sijui nini. Kazi ya mjumba ambaye amechaguliwa ama diwani ni kuhakikisha wale wadosi wako ambaye wamekuchagua. Hiyo ndio kazi kutoka usubuhi mpaka jioni. Kapkures Health Center ama sub county tukipewa, naweza amuka hata kama ni saa 6 ya usiku, mimi nakuja naangalia raia wangu wanahudumiwa aje, na kama kuna shida utepetefu, mimi nitaongea na yule ambaye ni in charge ya hiyo, na akilemewa kupanga, mimi nitamsummon na kuja kule bunge nimuulize kwa bunge, kwa nini haufanyi hii hivi hivi, na akicheza afanyiwe impeachment atoke kama amelemewa na kazi.
Ako in charge. Ndio aone si ndio aone si personal, ndio aone si personal, si kweli?
Sio personal. Yeah.
Aya, changamoto namba 2 ni gani?
Changamoto namba 2, honestly, ni maneno ya maji. Hawa wamama wetu wamebeba maji, my friend. Ukiangalia migongo saa hii wanapigwa ma x-rays kwa sababu ya maji ambayo wamebeba kwa migongo. Utakuta, let me tell you one thing, eh. Area yetu naelewa mzuri. Area kama Ingobor, ile standard ambayo imewekwa utakuta sio na yani wale wakubwa wakubwa wetu wanakaa huko Ingobor. Na unajua yale manyumba ambayo wametengeneza ni kubwa, utakuta iko na washroom ndani, iko na latrines ndani, iko na bafu ndani, yani kila kitu iko kule ndani. Sasa wanahitaji maji mingi. Pia wako na mang'ombe zile wengi na zile mzuri mzuri pia, za grade.
Wengi. Grade grade.
So wanahitaji maji sana, na hizi maji sio waendee kwa mtoni, sio waendee kwa water points, ni maji kuwekwa, alafu hizi maji wakuwe supplied kwa manyumba zao. We waste a lot of time looking for water. Ingawa county government wamejaribu sana kuleta pipes, kuleta kuweka chini, kufanya hizo mambo zote, lakini kuna bado what is supposed to be done. Pia tuko na boreholes mingi. Ile kitu ambayo inatakikana kule kwetu ni civic education. Wale board pia, bado mimi nitaongelea hapo kwa board. Wale wasimamizi wa boreholes wanastahili pia wafunzwe zile role kwamba sio kusimamia tu maji peke yake, lakini pia unaweza fanya hii maji ifikie raia na pia pesa mingi ipatikane.
Iwe revenue, iwe revenue point, eh?
You see, ikuwe revenue points na ikuwe income kubwa. Unaweza pata kwamba wao wamenarrow down kwamba wanapangana tu kwa ile borehole hapo tu na wanaangalia tu zile water points peke yake, lakini ukipelekea mtu maji kule kwa nyumba yake ama kwa compound yake, ile mita cubic ambayo atatumia itakuwa mingi kuliko hata ile ambayo amekujia kwa mtoni.
I get your point.
You get the point? Sasa ni kufunzwa tu kuambiwa kwamba in terms of business, kwa biashara lazima utafute win-win. Upelekee mtu maji, alipe mzuri na upate pesa mingi. Hivyo ndio mimi naangalia.
Service kwanza.
Service kwanza.
Not money.
Not money. Na kuna mtu ambaye alikuwa president wa wa USA, President Trump, katika kitabu yake aliwahi sema kwamba do it because you love.
The current president.
The current president. You know, Ohio University ni yake. Na akasema kwamba if you want to make money, then do it with passion, ile kitu ambaye wewe unafanya. Kwamba wewe fanya kwa sababu unaipenda, na kwa sababu unaipenda pia pesa itakupenda. Lakini ukipenda pesa pia wewe utakosa yule ambaye atakuletea pesa.
I get your point.
You get the point? Sasa mimi mahali niko ni tuwafunze wale ambao ni board waelewe system ya kufanya hii kazi yao ikuwe rahisi na pia raia wafurahi. Unaweza kuwa tuko na boreholes mingi, wale ambao ni board wanafurahia kuwa na boreholes, lakini wale ambao ni users wanalalamika kule chini. So na ni kazi rahisi sana.
Na haki zao zingine zinakiukwa. Because kama mama imeenda kwa mgongo, mambo ya maji, wanyama wapati maji, wenye cafeteria na vibanda wapati maji.
Shida ndio.
That's a human rights violation.
Yes.
Already, isn't it?
Sasa hii shida imekaa kwa muda. Na ni kitu kidogo. Ni kupangana tu na ile board of management, wapangiwe mkutano na wizara ya maji, wafunzwe ile responsibilities venye wanaweza fanya. Tena unaweza kaakaa kidogo utafutie wale ambao wanakuja kufanyia hawa facilitation ya kupea hawa civic education kama watu ya biashara, unaweza ita bank wafunzane na hao, unaweza wale wataalamu, kukuwe na mafunzo mengi wale venye wanaweza fanya biashara yao ikuwe rahisi.
Hebu tuende practical.
Na wale pia Yeah.
Nakuru yetu hii kuna water rationing, eh?
Yeah.
Off season, hata in season.
Yeah.
Mambo ya maji.
Yes.
Kapkures iko water rationing ama hiyo maji hakuna?
One, unajua Kapkures bado ile NAWASCO haijaingia mzuri, na ndio sasa county government pamoja na leadership ambayo iko area wanajaribu kuintroduce, lakini pia kumekuwa na vita vikali kwamba raia, unajua raia wao wanajua borehole ni yao. Kuna zile borehole ambazo zilikuwa za wazungu ambaye wao wanajua hiyo ni yao, sio county government. Kuna ile public participation tumefanya na tukachimba boreholes, na raia wanasema hapana, hii ilikuwa allocation yetu, na tukaeka, tukanunua shamba na tukajenga,
Weka water kiosk.
Na tukachimba maji, na sasa hii maji ni yetu sisi.
Ni ya public, eh?
Ya, ni ya public, na hiyo public ndio wanaita sasa ni yetu. Naye the NAWASCO team wamekuja, na ndio nilikuwa naona pia inataka
Na ni fresh water, luckily, most of them, boreholes.
Wataanza kuinstall ile maneno ya purification ya maji wao ile NAWASCO, juu maji yetu pia iko na chumvi, which is good.
Yes.
Lakini kuna issue tu kidogo tunajaribu kupangana na wao, na gavana anaendelea sana kwa kazi kujaribu kupangana, anajaribu so that mwananchi pia asione amekanyagiliwa na maji yao imechukuliwa, na labda kuna kitu, raia pia wanataka hii kitu ikifanywa, wale ambao watakuwa employed ni kina nani?
Yes.
Kama tumechimba borehole sisi, tumeenda public participation, tumenunua shamba, tumechimba borehole, alafu sasa IT NAWASCO tu imekuja imechukua borehole, imeleta mtu ya kuuza maji, imeleta mtu ya kusoma 2 meter readings, na wameenda na pesa yetu yote. Hapo ndio wako na utatanishi.
Yeah.
Lakini sasa inatakikana sasa kuongelewa mzuri, na ndio tunaendelea. Government, county government through Her Excellency Susan Kihika na ile wizara yetu ya maji na NAWASCO wanaendelea kuongea na raia, of which it is a good thing, kupea NAWASCO so that wa manage. Lakini je, wao baada ya kupea maji ni nini raia watapata? Hapo ndio wako. Na ndio hata sisi tuko hapo. So, sio kwamba tu sisi tuchimbe maji na mchukue kila kitu. Hatuyuko hapo. We need to win-win negotiation.
Because kuna issues za social impact.
Yes.
Lazima wafanye hizo assessment.
Yeah.
Because utaleta mtu na force ama watu, unakuta watu wanawacha borehole hapo, wanakuja Kaptembwa kuleta maji na punda na pickups, na Pikipi.
You see the point? That is the point.
Maji yako unawachiwa ha?
Hapo.
So maji ni ya wananchi.
Lazima tukubaliane kwamba wao wamekuja, wamemanage hizo boreholes kwa sababu pia ikiharibika watatengeneza.
Professionally.
Professionally.
That's their sector.
Lakini pia lazima tukubaliane hii project tulifanya ndio tuajiri kazi.
Yes.
Nyinyi mtatupea watu wangapi kwa hii borehole ambayo mtawaajiri hata kama hawatafanya kazi hapo? Pelekeni kwingine. Kwa sababu hatutakubali, hata mimi niko hapo, hatutakubali kwamba sisi tumechimba borehole, tumefanya hiyo mambo yote na public participation, alafu ichukuliwe tu. Lazima tukubaliane so that pia na sisi tuone tumefanyiwa haki.
Hata kama hawatafanya kazi hapo, wapelekwe kingine, kwa sababu hii ni project ambayo tumeitengeneza. Kwani huyu mtu ambaye anakuja kufanya kazi kwa hiyo borehole aliajiriwa lini? Na kwa nini alikuwa anakaa akiwa hana kazi ndio ati anangoja sisi tuchimbe borehole? Hiyo lazima tukubaliane. Hapana.
Juu project ni ya wananchi.
Ni ya wananchi. Na hiyo ndio kazi tumetegea. Tunataka watu tatu hapo waajiriwe kazi, mtu ya kusoma mita.
So basically, mheshimiwa, there is no piped water hiyo ng'ambo.
Iko.
Iko.
Lakini shida ni moja. Labda utakuta zile borehole tuko nazo, pump ni kidogo, storage hakuna. Hapo ndio mimi niko. What we need to do ni wafunzwe, alafu tujue zile changamoto kama storage ya kuweka maji ndio wa pump sasa kwa zile. So utakuta kwamba tumeweka pesa mingi kwa piping.
Iende huko mlima iende huko mlima Ugali.
Like the other time sisi Lakini pipe ziko chini, lakini ile maji ambayo iko supposed kupitia kwa pipe ndio hakuna, kwa sababu ile mota ya kupiga, ya kupump maji labda ni kidogo.
Iteremke.
Number 2, hata kama ni kubwa, hawana storage kubwa ambayo ina Reservoir, so that usiku kwote, usiku mzima Ipigwe usiku kwote juu, and then usubuhi ifanyiwe sasa hizo rationing.
Reservoir tank. ikuje na gravity.
So utakuta wamepigia labda tank maybe ya zile za 10,000 labda tano. Hiyo si ni 50,000. Wakifungua tu moja, maji inaisha.
So hiyo ni changamoto kubwa sana.
Hiyo ndio nimeelewa pia hapo.
Kubwa kwanza sana.
Tuko na changamoto ya kwanza, nimesema training ya board of management ya kusimamia hizi mabwawa. Then number 2, kuna changamoto za storage. Then number 3, hii stima pia inapandisha sana. Sasa lazima tutafute mbinu mbadala ya solarization.
Off grid.
Na hapo ndio unaona gavana wetu anajaribu kusema hizi borehole zote ziwekwe stima. Ziwekwe solar panel. So that mchana ikuwe inapiga na nguvu za Mungu.
Na nguvu ya Mungu.
Alafu usiku tutumie ile kidogo stima kujaza zile storage.
Hata ikipigwa mzuri mchana
inaweza jaza bado.
Uhitaji stima.
Ya, hapo ndio sisi tuko. Hapo ndio sasa mimi niko. We need to see a way ya kutengeneza storage.
Because solar is a power. Solar ni power. Si inakuwa converted. Inapiga hata ngapi?
Yeah, lakini unajua mchana watu wengi wanatumia maji. So unaweza kuta wale ile motor Capacity ni kidogo Yeah.
Capacity. Imechemuka.
So tunataka situation whereby hii kizima hii hiko.
Rationing, Ina balance,
Lakini kazi kubwa ni hapo kwa storage ya hizo maji.
Changamoto namba 3.
Changamoto namba 3.
Kwa ward yako.
Honestly. Changamoto namba 3 ni kazi.
Job opportunities.
Job opportunities.
Tuseme ukosefu wa kazi.
Ukosefu wa kazi. Watu wengi Kapkures wanafanya kitu inaitwa, when you see the GDP, unajua GDP ndio ina determine utajiri ya area. So when you see the GDP, gross domestic production ya area yetu, utakuta ni kidogo sana, kwa sababu wale ambao wako kazi ni wachache. Wale hawako kwa kazi, wale wanapata inaitwa hand to mouth ni wengi. Utakuta majority, na niko na mpango ya hiyo maneno, utakuta majority ya wale ambao wamemaliza shule wajeenda mahali. Like mimi nitaleta example kwamba mimi mwenyewe nilitoka form 4 2012. Na in a class of watu 200. Class yetu ilikuwa 200. Wanafunzi 200.
Hiyo ni streams tatu.
Stream tatu. Utakuta wale ambao wameenda university, utakuta labda walikuwa watu kama 10, 10 ama 20.
Out of 200.
Out of 200. Let's say 20. Si utakuta ile 180 hawajaenda mahali. Hao 180 ndio wamebaki kule village. Wanajaribu lakini imeshindikana. Network and connection zero. Kapkures, I can tell you for free. Network and connection tuko zero. Let me tell you one thing. Sisi nafikiri wale viongozi wetu tunawashukuru, walifanya kazi mzuri, lakini waliwacha kitu inaitwa networking. Kutafuta network mzuri. Unajua nchi yetu ya Kenya saa hii ni network. Ndio waziri afike kule ward yenu kwa kanisa afanye harambee, lazima kuna network ambayo mko naye. So even attachment kazi kwetu ni ngumu. Attachment, wachana hata na kazi.
Academic attachment.
Attachment tunaweza tafuta tuzunguke hapa. Na tunashukuru county government kwa sababu watu kama sisi pia tukipiga simu wanatusikiza na wanatupea hizo opportunities za attachment.
Academic attachment.
Zamani au ungepata hata moja. Mtoto angezunguka akosa attachment. Sasa ile kitu mimi nakuelezea kwamba wale 20 ambao wamemanage kwenda university pia wako university, lakini labda pia wamechagua zile courses ambayo imeshindikana kupata pia kazi. Wanarudi kule village, tunahangaika wote. Kwa wale 20 utapata labda 10 wamepata kazi, 10 hawajapata.
Si ile hesabu yetu ya 180 imebaki, alafu tuongeze tena 10 ambayo wamemaliza university na tumeuza ng'ombe, tumefanya harambee na wamerudi kujiongeza na sisi. Lakini kuna Mungu kwamba ipo siku yao, kwamba God's time is the best.
Na hiyo ni shule tu moja.
Lakini shule tu moja, nimezungumzia mfano mmoja mimi.
Mifano moja.
Na kule tuko na mashule mingi, shule mingi. Sasa you take an example, we so much talk on wale ambao wameenda university, lakini tunasahau kuongelea wale ambao hawajaenda university. Sasa wao wamekwama, na mimi nilikuwa na njia mbadala kwa hiyo maneno ya job opportunities that we need to change. We need to change in terms of courses ambaye pia tunafanya. Mimi mwenyewe nazungumzia kutoka usubuhi mpaka jioni zile courses za technical courses. Technical courses, unajua utamaliza shule na wewe upate kazi, kwa sababu utaajiriwa na raia wenyewe.
Utajiajiri
wewe mwenyewe. Utajiajiri wewe mwenyewe. Na raia ndio watakupea kazi mapema mapema. Na niko na examples. Mimi mwenyewe nimefanya fundraising kusaidia vijana sio chini ya 10 ambaye nimewapanga na nikawapeleka zile technical courses. Na nimeona wanafanya kazi, wanafanya mzuri. Wengine sasa ni plumbers, wengine wanaweka tiles and tile fixing, wengine sasa wani masonry, na wengine wako wanafanya sasa paintings, wengine wanafanya maneno ya carpentry, roofings.
Welders.
So when I see that opportunity, nikaona ni opportunity mzuri na hatutakosa kazi. Na venye tu tulitanguliza kwamba nchi yetu ya Kenya inajengwa kwa mwendo wa kazi sasa. Remember tumekubaliana kwamba Kapkures iko chini ya kilomita 3 ufike city center.
Ya city. Ufike city center.
Kila mtu ananunua kule kwetu. Watu wanajenga manyumba ya kifahari. Sasa kwa nyumba moja, ndugu yangu, na kuelezea tu kinagaubaga, nyumba moja ambayo inajengwa, na mimi nimefanya utafiti nikakuta nyumba moja ambayo inajengwa inaajiri watu labda 12. Nyumba tu moja.
Mpaka constantly daily. Mpaka completion.
Mpaka completion. Na nitakupea example nambari ya kwanza. Tunahitaji mtu ambaye anaitwa architect. Architect ni mtu ambaye anachora nyumba. Huyo ni technical. Tunahitaji mtu ambaye anaitwa quantity surveyor, mtu ya kuchora BQ, kusema hii nyumba itakula mawe kiasi gani, mchanga kiasi gani. Huyo ni quantity surveyor. Kuna mtu ambaye yeye anaitwa masonry, mtu ya kujenga sasa hiyo nyumba. Atajenga hiyo nyumba na watu yake ya mikono nini namna hiyo. Tukishafika hapo kwa roofing, kuna mtu ambaye anafanya roofing, huyo ni tofauti pia, wa kuroof tu hiyo nyumba, huyo ni mtu namba 4. Nambari ya 5 tuko na mtu ambaye anaitwa ya kutengeneza welding and fabrication. Huyo ni mtu ambaye atachoma milango, huyo ni mtu namba 6. Tuko na mtu namba 7, mtu ya kufanya kitu inaitwa plumbing, kuja kuweka hizo pipes. Huyo ni mtu namba ngapi? Huyo ni mtu namba, tuko 7 ama 8?
Tuko 7.
Tuko na mtu ambaye Na akuji peke yake, anakuja na watu yake.
Na akuji peke yake.
Tuko na mtu ambaye anaitwa electrician, ambaye anakuja kuweka electrician, huyo ni mtu namba 8. Tuko na mtu namba 9 ambaye yeye kazi yake ni kuweka gypsum. You get the point?
Hiyo ni Interior.
Huyo ni interior, kuweka gypsum.
Finishing.
Alafu yeye anatoka. Kuna mtu wa kuweka kitchen cabinets ambaye atakuwekea kule kitchen cabinet wardrobes. Huyo ni mtu nambari ngapi? Tuseme hata ni 10. Tuko na mtu nambari 11 ambaye anaitwa painter. Kazi yake ni kuweka tu rangi peke yake. Anakuja anaweka tu rangi, anamaliza. Alafu tuko na mtu ambaye sasa anakuja hapo pia anakuwekea kitu inaitwa CCTV. All those ni technical courses. Na hapo ndio mimi niko na mpango sana katika ward yetu.
To create more job opportunities.
Lakini pia kabla ya kucreate more job opportunities ambazo already ziko, those jobs opportunities tayari zipo. Tatizo tu ni skills ambazo hatuna. Na ndio tupate hizi skills, mimi nimeona njia ambayo tutapitia.
Oh, job opportunities ziko.
Ziko tayari.
Ni skills ziko chini.
Skills tu ndio ziko chini.
So you have to import.
So people are now importing. Utakuta mtu amenunua shamba, ameleta mtu ambaye atajengea nyumba na kila kitu mbali, kwa sababu labda job skills hatuna. Na tukiwa naye hatuna makaratasi. Na unajua kila mtu sahi anataka mtu ambaye anaelewa juu ni kitu permanent anajenga. Sasa hapo ndio mimi nimealign sana, kwa sababu mimi nataka tuzungumzie hawa 180 kwa ile class yangu hawakupata opportunity kwenda university na hawajaenda anywhere. Sasa hapo ndio mimi niko. Na nikasema county government yetu iko na bursary ambaye tunapea kama Kapkures Ward this year peke yake tulipewa 6 million.
Lakini unajua utakuta kwa ile bursary tumeongelea mtoto wa secondary school peke yake, tumeongelea mtoto ambaye yuko college na university, lakini hatujaongelea hii technical course, wale ambao hawakupata opportunity kwenda shule, TVET, hawakupata opportunity kwenda shule, na ndio majority 180
TVET, TVET. Na ndio majority. Na kila mwaka kuna hiyo output.
Iko.
Kila mwaka.
Na ndio maana utakuta sasa raia wanasema, oh, sijui iko vijana swappers, sijui iko vijana wana kidnap watu, iko vijana wanapiga watu. Hawa Sio kosa ya vijana, Ni kukosa mpango na wale viongozi ambayo tumewachagua.
Si kosa ya vijana. Ni kukosa mpango.
Na mimi nikakuja namna hii, nikawaambia hawa, hii bursary tunaweza jipangia hapo kwamba milioni 6 tutakuwa kwa kila mwaka tutakuwa tukitoa milioni 2. Milioni hii 2 tuwapangie hawa vijana 180 ambaye nilikuwa na wao kwa class na hawakwenda anywhere.
On skills training.
On skills training. Tuko na mashule mzuri, tuko na Barut Polytechnic, tuko na hii shule ya Arvist ambaye ni mzuri sana.
Arvist.
Tuko na Nakuru Polytechnic.
Within your ward.
Within our ward. Hizi ni courses ambayo inapatikana hapo kwa village. Ile kitu tu tunakosa ni moja.
Na Arvist ni national.
Ni national school.
Kwani national gani unataka?
Nyingine gani unataka?
Na Barut pia umesema kuna TVET, Polytechnic.
Alafu, iko Polytechnic ambaye kwa sasa Government.
Government.
Government juzi wameintroduce Walking distance.
Si ni walking distance.
Hata Arvist is a walking distance. Barut iko na course number one, iko na maneno ya mechanic ambayo wameintroduce juzi. Wako na maneno ya IT, ICT.
I get you.
Wako na maneno ya fashion and design. Wako na maneno ya agribusiness. Hapo ile kitu nilikuwa nataka, nimeongea na mheshimiwa ya hapo na niliambia hata waongee na huyu wa Kapkures, lakini ni kama huyu wetu imesemekana hawajaelewa.
Hajaelewa.
Mimi nikaambia next time mimi nikikuja nataka tutapangana so that we can make it the best that polytechnic ya Barut. Because let us not duplicate. Ati Barut iko na polytechnic, sisi tuko na ingine polytechnic. Hiyo haiwezi tusaidia. We can make one ikuwe the best.
Population ile ile.
Na population ikikuwa kubwa, we can now introduce another one.
That is it.
Now ile mpango nilikuwa naye, Or expand the institution.
Or expand the institution.
Because tukitengeneza, I can tell you for free, job opportunities zitapatikana hapo.
Many.
Skills na job opportunities. Tutatafuta mtu ya kuchunga hapo, tunatafuta mtu ya kupika hapo, tunatafuta mtu ya kuendesha gari hapo.
Kazi mingi.
And then wacha sasa nikupange. Na nimepanga hawa, wanaelewa Kapkures, na ndio maana unasikia wanasema 2027 hii maneno tunamaliza mapema.
Imeisha.
Unaona, kwa hii bursary si tumetoa 2 million. Tumepangia hawa. Then sisi tuko na mpango. Tukasema hii bursary pia isikuwe tu hivi. Sisi unajua kuna mafamilia wako chini sana.
Exactly.
Wale wako chini, yani kwa familia mzima hakuna hata mtu mmoja ambaye anasaidia familia. Sisi tukasema tutaanza hivyo. Wale kwanza ambaye ni orphans. Partial orphan, orphan. Hatuna negotiation hawa. Tunawapanga. Tukiwaongelesha na wakubali, tutawapangia hawa. Then number 2, twende sasa kwa, unajua kuna venye unaweza rate area useme sasa huyu ako chini, juu hawana hata mtu mmoja. Tunachukua mtu mmoja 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 kwa hiyo familia yote. We are going to pay the entire school fees ya hawa.
For that families.
Kwa sababu even governor wetu analipa 30,000 capitation kwa kila mtoto ambaye anaenda shule ya polytechnic.
Really?
Now. Lakini unajua ni kwa nini watu hawajaelewa hii maneno? Ma MCAs hawaelewi kuzungumzia hii maneno. Kwa sababu wakishika microphone, kazi ni kulima opponents kama sisi. Kazi ni kulima aspirants kama sisi. Hawanasahau wako na opportunity ya miaka 5. Unajua ule mtu amechaguliwa, yeye ataulizwa scorecard. Wewe ulifanya nini? Kwa miaka 5.
One, two, three, four.
Unlike mimi mwenye nakuja na promise.
Against manifesto.
Against manifesto.
Scorecard.
Scorecard against manifesto. Na kama kuna kazi ngumu ni kudefend kitu. I can tell you, my friend.
Afadhali first term.
Mtu kama mimi unajua nitakuja niseme nafanya hii. Na watu wakiona ni viable watanipea kiti. Lakini wewe useme miaka 5.
That is it.
Let me tell you one thing. Juu niko na hesabu. 2013 to 2017. Tulikuwa tunapewa 20 million per ward.
Na governor.
Na governor. 20 million times 5 is 100 million. Ambaye imeland Kapkures. The second MCA akakuja alikuwa anapewa 22 million. 22 million times 5. That is 110 million. Plus ile 100 million ni 210 million. Saa hii mwenye ako anapewa bursary, anapewa allocation ya 25, ya 24.5 million. Per what? Let us do a calculation.
Umesema annually currently is how much?
Annually Currently 24.5.
Currently.
Let us do calculation. Ndio ujue pesa ambayo imeingia close to a half billion yenye imeingia huko kwetu. Lakini ukienda huko utakuta vitu ya maajabu kwa sababu ya kukosa plan.
Let us calculate. 20 24 24 24.5 times 5 itakuwa 122 million point 5. Plus ile 210 ambaye tulikuwa tushamaliza. Hiyo itakuwa kama 300 and something Million.
million.
Hiyo ni MCA peke yake. MCAs wetu ambayo wameingia huko. Lakini let me tell you one thing. Tuende sasa kwa ground. Tuseme hii pesa imekuja, nini imefanyika? I can give you an example. Lalwet Dispensary tumepump almost 25 million.
Nimeona sasa lami imevuka Ndarugu.
Wacha hata kwanza lami. Alafu nikwambie hii maneno ya lami. Hii 20 hii let me give you an example. Lalwet Dispensary peke yake.
Hiyo umejua tulikuwa kwa number 3 challenge, eh?
Tulikuwa number 3 challenge. Nilikuwa nakwambia hii pesa venye inaweza change area yetu.
Unemployment, unemployment.
Tumepump up to 25 million Lalwet Dispensary.
So chenye nimepika hapo kubwa, mheshimiwa, ni kwamba uko na agenda kubwa sana ya job creation.
Job creation.
Lakini kwanza ni kupump chenye tunaita nini? Chenye tunaita Skills training.
Skills. Skill training.
Number one. Na umepeana vizuri sana.
Number one. Na ndio nikasema sasa kwa hii 6 million tutatoa 2 million tupeleke hii skills. Unajua ni kwa sababu mimi nilikuwa najaribu kukupeleka kwa hiyo 25 million.
Na utafute social protection kwa jamii ndogo ndogo, utoe mwanafunzi, mwanafunzi, mwanafunzi.
Ndio hiyo. Wainuke pia nao so that we can raise the GDP ya area. Let me tell you one thing. The reason as to why I'm doing this, ni kwa sababu we can pump a lot of money into facility, into institution, lakini the real raia ambaye wanakaa hapo, wenye wamekaa tangu dunia iumbwe hapo, hawatapata opportunity ya kuaccess hiyo kitu.
I get you.
You know, we can make a very good hospital like Kenyatta National Hospital.
I get you. I get you.
Mahali unaambiwa, "Can you deposit 100,000 so that you can be admitted?" Unajua raia ya huko hataenda huko hiyo hospitali. And that is the reason as why when we are now doing development, we also see the economically venye tuta empower hawa raia wakuje concurrently.
Build the local economy.
Build the local economy. I want a situation whereby our skills people ambaye nimewapeleka Harvest na polytechnic zetu ambaye tuko nayo, kitu ikijengwa, we cannot source skills. We can agree hata kama contractor ametoka area ingine, another area, haezi kuja na watu ambaye wako na skills. Sisi tuna source kwetu because the procurement
Kama ni kitu public, eh?
Public. Sisi, mimi kama MCA sitakubali contractor. Kama contractor amemanage hii ni bid, amechukua tenda na anatoka area ingine, sitakubali akuje
Ama mna agree on percentages?
No percentage.
Ama rationing?
No, there is no rationing unless we don't have that skill. Lakini hiyo pesa ni yetu. Na procurement, mimi ni mtu nilisoma procurement. Niko na diploma ya purchase and supplies.
Ya procurement.
Sheria inasema 30% ya pesa yote ambayo imekuwa huko lazima ibaki kwa raia. 30% lazima ibaki kwa raia. We have to agree, even the hizo lazima tukubaliane. Because wewe usikuje utujengee hospitali mzuri uende na pesa yote, sisi tukwame, tutaenda na nini hiyo hospitali?
Mkipita hapo mnaona rangi ya brown.
Tunaona rangi mzuri, samawati na yellow namna hii, lakini sisi we cannot access even the services.
Ya brown. Na board kwa mlango.
Na board. Lakini unamezea mate because of the nini. Now hii mpango ambaye niko nayo ya hii maneno ya technical courses, unajua kuna kitu inaitwa value addition.
I get you.
Now kwa hii value addition, unajua kuna watu wanaita tutor. Tutor ni wale lecturers wa polytechnics. Sasa kwa ile tutapeleka wale sharp wenye wako na hiyo standard, tunapeleka School of TVET, wao wasome miaka 3 ama mwaka 2, wakuwe sasa wakuwe approved na TSC, wakuwe walimu wa polytechnics.
wapate Certificates.
Wapate certificates ya kuwapea nao nafasi ya kuajiriwa na TSC, wakuwe walimu wa polytechnics na technicals. You see? Now iko siku moja pia na sisi huko principal ya polytechnic kama Harvest atakuwa akitoka Kapkures.
Awe mtoto wa Ingobor.
Awe mtoto wa Ingobor, mtoto wa Lalwet, mtoto wa Kapkures Center ama Mogon. Hiyo ndio mpango, so that hata wasipoajiriwa, yani tugawe and then
ama aende competitively any part of Kenya.
Yes.
Kwa sababu amequalify.
Na TSC unajua inaweza kukupost anywhere.
TSC is
Sasa, turudi sasa hii maneno.
So that is empowerment. That's very powerful.
That is Development iende na economically.
So What I've appreciated so much ni issue ya vile unataka kujaza hii gap.
Hapo.
Elimu, skill, imparting skills. Then ukitoka hapo, job creation. Alafu ukitoka hapo, kuwa fed into the competitive bodies kama TSC, bla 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 bla.
Hapo.
Ili wawe competitive the whole nation.
Wakuwe walimu wa wanafunzi wetu. Mwisho, Kwa hii maneno ya hiyo namba 3. Unajua inataka plan.
Ukosefu wa kazi.
Pia na wewe ukae.
Because hiyo ni time bomb.
Yes.
Because umejua hao vijana wako ndio kama wana kazi watavuka mto.
Si ndio hiyo?
Eh?
Si ndio hiyo?
Wakuje jiji.
Si ndio?
Wakuje wapi?
Hapa jiji.
Hawataenda huko kwa Lake Nakuru National Park. Huko wanaenda kufanya nini?
Hapana, ni hapa hii town. Wanakuja mahali watu iko na GDP iko.
Yes.
Kila mtu anafuata kitu inaitwa GDP. I can tell you for free, Nairobi iko na labda 50% GDP.
Yes.
Utajiri wa Kenya. Nakuru ni kidogo, si mingi. Labda kama 10% ama ngapi?
Nairobi iko na yote by the 60%.
Tuseme 60.
So the rest of the counties of Kenya share 40.
Nakuru 40.
So out of 40, sasa tafuta ya Nakuru iko.
Divide by 46.
Nakuru pia si mbaya sana.
Yeah. Eh?
So inaweza kuwa around 4, 5, eh?
Yeah, 4 ama 5. Sasa hiyo ndio tunang'ang'ania.
So iko kazi.
Sasa wewe una expect mtu akae huko mahali Laluet Kapkures mahali GDP ni 0.007. Si atakuja mahali iko.
Na anaona hata usiku.
Now hii plan sasa ya connection na networking ndio inakujia sasa hapo.
Social capital.
Baada sasa ya wao kusema kusoma hii industry yetu hii industries lazima utengeneze hapo mzuri so that wakitaka attachment unawasukuma hapo, na pia wanajipanga panga hapo. Unajua baada ya attachment unaweza pata kazi hapo,
And even they create industries.
si ndio?
Because if you can employ mimi John, kama naweza employ 10 people, hiyo ni industry.
Si ndio hiyo?
Na naweza weka kiwanda ya kuku huko ya kuunda nini?
Wacha hata kiwanda ya kuku huko Kapkures kuna mchanga, kuna kokoto.
Eh? Yes.
Tunaweza tengeneza kampuni kubwa ya kutengeneza hizi nini cabros, hizi nini za mchanga mchanga kama Reliable, na tuna package.
Yes. Na mna package. Na mnapelekea customer mpaka akitaka hata Homa Bay.
Yes, hata county ikitaka kuweka cabros kwa mabarabara zetu hizi pathways, wanachukua kwa vijana wetu,
Hata no, hata sio eti ikitaka, inatakikana.
eh? We will negotiate because it is a win-win, eh?
Umejua nimeenda Kisii. Do you know Kisii?
Ehe.
Hii mambo ya tarmac.
Ehe.
Most roads kwa Kisii City.
Ehe.
I think that town is becoming a city very fast.
Yeah, sure.
Ni cabros.
Ni cabros. Ni cabros.
Ona lami yenye inatembelewa na gari kwa town ni cabros.
I know. Ehe. Ehe. So, no, you see.
So I think you are talking a point.
Mwisho kabisa kwa maneno ya job opportunities. Tuko na matalanta mingi sana huko kwetu.
Yes.
Kuna wasanii, kuna nini. You see, the governor initiated
The current governor.
yeah, the current governor, Governor Susan Kihika. Yeye ametengeneza studio mzuri sana hapa Langalanga. Studio mzuri sana ya wasanii kupiga mziki, alafu ni public.
Ni public.
Pia na mimi niko na mpango mzuri, nikasema kwa ile pesa ambayo tunapewa iko hapa Menengai Social Hall.
Iko Langalanga sehemu gani? Oh, Menengai Social. Iko studio ya kisasa.
Menengai Social Hall. Iko studio mzuri ya kisasa.
Aha.
Watu wanapiga ngoma, wanatolewa nyimbo, wanafanya maneno hiyo. Na ni imeanzishwa na gavana wetu. Sasa kwa sababu labda wao ni ngumu kufika huko, mimi nitapangana na wao hapo. Because we have a resource center. That resource center, Kapkures.
Government.
Yeah, government resource center.
Aha.
What we need to do, we need to see what we can do with that resource center.
Aha.
Tuweke maneno ya ICT hub hapo ndani. Tuweke studio hapo ndani. And then there is a good hall. And then we panga these vijana.
Yes.
Hawa vijana ambayo wako na ma groups, wako na groups.
Talents.
We will organize them into groups.
Organized groups.
We panga them inside. We see wale wanapiga mziki, wale wa ICT, because there is online job opportunities as we now talking. Tuwapanga hapo kwa hiyo laini, watrainiwe hapo, waingie online. Wale wengine waingie hapo studio. Alafu hii organized group wao watakuwa sasa wakirentisha hiyo social hall so that ikuwe pia income ya hawa vijana.
I get you.
And then kwa hii pesa ambayo tuko naye hii, unajua lazima tupangane. Kuna wale wakishamaliza technical skills na wako na groups, tunawanunulia hii concrete mixers, tunawanunulia hizi vibrators za kusindilia hizo nini, wao wajipange na hiyo laini. Alafu you connect them, you make them deals.
Yes. Hiyo bado ni road to Singapore.
Hapo ni Singapore. Saa hii Kapkures kuna manyumba inatakikana ijengwe hapa ya Singapore hii ya President William Ruto.
Aha. Ya kisasa.
Hapa Soilo.
Affordable.
Hapo sisi tungeshika kila kitu. Watu wenye wanachoma milango wangeshika kazi hapo Kapkures.
Kapkures.
Watu ya kutengeneza cabros Kapkures.
Kapkures.
Ya kusupply material ya mchanga Kapkures.
Kapkures. Aha.
Na hiyo ndio inataka connection. So hii Kapkures ni kidogo inataka mtu kama mimi mwenye anaelewa hii town na anaelewa raia na anaelewa kupanga hiyo maneno.
Ehe. Mwesh, ebu nikuulize.
Yes. Yes.
Unapanga kuingia na chama ama unapanga kuingia na independent ama una ikwekwe?
Sasa mimi ni mtu, unajua ni mzuri kuambiana ukweli. Mimi ni mtu ya UDA, United Democratic Movement.
Yes.
Alliance. Na mimi si umesikia mimi ni mwanafunzi mzuri sana wa President William Ruto. Na mimi nimeelewa sana president ni nini anataka kufanya. Ni ile tu sisi hatujaelewa, lakini mimi nimemuelewa. Na chama mzuri ya kufanya hii maneno ni UDA. Ni UDA.
So hapo ndio utakwamia.
Hapo ndio mimi niko. Hapo UDA. Mimi ni mtu ya UDA.
Yes. Juzi ulikuwa Nairobi?
Juzi nilikuwa Nairobi.
Kwa ile shughuli.
Kwa maneno ya aspirants. Yeah.
Okay.
Na the other time pia nilikuwa UDA.
Unajua chenye kinanishangaza, over hii position ya MCA may attract over 10,000 aspirants already.
Yeah, sure. Yeah.
Over 10,000.
Yeah.
That means ni competitive.
Very competitive.
Lakini vile nimesikia umepackage mambo yako.
Lakini Kapkures ni kama watu kama 20. Lakini mapema nitawabwaga hawa.
Oh, 20 walikuwa huko.
Ni kama 20. Lakini mapema mimi nakuelezea ndugu yangu, mimi nitawabwaga hawa kwa sababu Wao hawana agenda.
Juu ni raia. Raia ndio wanafanya hiyo kazi.
Na unajua hawana agenda. Wao hawana agenda. Uliza kama wameongelea maneno kama hii. Walete track record yao kama bado hawajaingia. Mimi wakati nilikuwa PA nilipanga panga maneno.
Inaitwa kuarticulate issues.
Issues. One by one. At fingertips. Sasa mimi naelewa ni nini tena inanilemea. Yes.
Mara nyingi unakuta ya kwamba ukishaingia county assembly, watu wakisha kukuingiza county assembly, so umekuwa mheshimiwa sasa.
Yes.
Fully. Umekula muma. Umekula Bible. Sijui kuna pepo inakuaga sijui mbali, sijui, kuna pepo inakuaga mahali.
Inakaa karibu na hapo. Sure.
Alafu unakuta ya kwamba matrip inaanza ya kwenda Mombasa, Kisumu, Benchmarking.
Mombasa, Tanzania. Yeah, sure.
Alafu unakuta ya kwamba kuna kuwekwa mfuko in quotes.
Yeah.
Alafu sasa unasahau watu wako Kapkures, alafu unaanza kukua attentive kwa executive.
Sure.
How will you ensure umeseparate between the executive, utadeal aje wakati kuna conflict between matakwa ya executive na matakwa ya ground?
Let me tell you one thing. Mimi nimeelewa hii maneno na nilikuwa na the first MCA na nilijua venye ilikuwa. The second MCA akakuja, mimi nilikuwa hii town. Mimi hakuna kitu ingine mimi naelewa.
Hii town
ni biashara ya siasa. Kwamba uelewe jinsi raia. Unajua number one, lazima ujue wadosi wako ni nani. Wadosi wako ni wale wamekuchagua. You see the governor amechaguliwa na wale wadosi wako. Wewe umechaguliwa na wadosi yako kule village. MP amechaguliwa na hawa. Unajua mtu anaitwa executive ni appointive positions. Wao wamechaguliwa kama appointive positions. Wao unajua hakuna raia ambaye wanashughulikia. Raia wanajua mtu ambaye alichaguliwa. Let me tell you now one thing. Hii kasumba ya pepo ambayo iko imekaa, na ni ukweli imekaa karibu na assembly hii pepo.
Assembly zote.
Zote. Mimi niko na plan. Na kwanza kabla hata ya hiyo plan, unajua saa zile unajua ile kitu wewe unatafuta na mahali unaenda, unajua jinsi ya kupambana na maneno hii. Kama mimi unajua mimi bado ni mdogo. Mimi saa hizi tukiongea Mimi ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z.
Na miaka yangu ya kuongoza nikipata nafasi bado ni mingi. I will not compare myself na wale wako na 60s, 70s years. Mimi bado niko mdogo na niko na goals ambaye lazima nifuate. Unajua mimi napanga siku moja mimi nifanye nisimame kiti ya MP ya ubunge. Nisimame kiti ya ubunge.
Yes.
Na sasa kwa sababu niko na plan ya kusimama siku moja, lazima nifanyie raia kazi kwa sababu walinichagua. Kazi yangu interest kubwa ni kuchunga hawa raia. Sasa mimi najua nilichaguliwa na raia. Mimi najua governor ama MP alichaguliwa na raia. Kila mtu adefend line yake kwa sababu baada ya miaka 5 kila mtu anarudi kuomba raia kura. Ni ukweli urongo?
So una network na hekima.
Mimi nitakaa na raia. Na unajua, let me tell you one thing. Kwani unafikiri hata naye governor ama yule ama president anataka
So unajua governor wanamwagaga pesa ya ward hii yenye unapata 24 point something million. Anakumwagia unashindwa.
Wacha nikwambie. Kila mtu anataka mtu mzuri. Kila mtu anataka the best. Wewe unafikiri hata ukipewa milioni 100 na wewe ni danda, auelewi ward yako, raia wakupendi.
Pesa itaisha town.
Wacha nikuulize. Kama raia wakupendi, kwani governor atakupenda kwa nini?
Na kama umejua kama raia wakupendi, governor pia akupendi.
Si ndio hiyo? Sasa make sure raia wanakupenda Ndio pia governor ajue wewe unasaidia yeye ground.
Ndio akupende. Uwe na value.
Sasa wewe utakuwa na Eh?
Because hakuna kitu mbaya mweshe, gavana akuja ground, watu wana heckle wewe in front of gavana.
Eh? Na you see, are you getting the point?
So utakuwa umechoma.
Now you are getting the point.
Ehe.
Let me tell you one thing.
So wewe umesema utakufa na raia.
Ndio sasa hata mimi nipendwe juu pia na governor anajua Kapkures
So brown envelope ikae.
Ah ah.
Eh?
Ah ah.
Eh.
Wacha, si nimekuambia fanya with passion, alafu pesa utapata baadaye, lakini fanya kitu with passion.
Eh. Deliver services.
Let me tell you, ile kitu imepakejiwa mzuri, kila mtu anatamani na ni expensive.
Ehe.
Mimi kwani unafikiri mimi nikikuwa smart? Take an example, mtu ambaye anaitwa Kiborek, MP ya Mogotio, si ni kijana mdogo?
Eh. Eh. Kijana mdogo.
Angalia governor nani, deputy nani, senator ya Baringo, si ni kijana mdogo?
Eh. Yes.
President amekuja Mogotio mara ngapi?
Repeatedly.
Several times.
Eh.
Amewacha mali ya pesa ngapi hapo kwa raia?
Ehe. Eh, kadhaa.
Ambaye na nani amefanya connection?
Millions, eh? Kijana.
Nani amefanya connection?
Kijana.
Si ni huyo kijana?
Ehe.
Wale wenye walikuwa wakongwe, wazee wenye walisema wanaelewa, wako na experience, wameleta president mara ngapi?
Ehe. Eh. Eh, eh.
Zero. Sasa kaa na raia na Kiborek, unaona anajua anafanya nini?
So eh. Eh.
Anakaa na raia, anasikia ile mtu ya boda, yule mama mboga, yule mtu ya chini. Naye president anajua mimi niko safe Mogotio
Eh. Na Kiborek umejua pia ametoka kwa jamii ya huko kwa maji moto huko chini.
chini. Si kabisa.
Unaelewa huko? Eh.
Mimi na Kiborek tuko the same.
Eh.
Unajua ni kwa nini?
Eh.
Mimi nilifukulu wewe ushaichunga ng'ombe ndio ukule?
Huko Kisanana.
Yaani uchunge ng'ombe usilipwe mshahara, lakini wewe upate nafasi ya kwenda kukula chakula.
Eh. And life must continue.
Na life must continue.
Ehe.
Mwisho kwa hii maneno ya kama mimi nitapoteza network. Number one, nimekueleza sitapoteza network kwa sababu pia na mimi siku moja nataka nisimame kiti ingine kubwa na lazima nikae na raia.
Eh, eh.
Na number two, nimekuelezea kwamba when you package yourself nicely and when you are uko vocal na unajua ni nini unaongelea issues ya raia, kwa sababu ile issues governor anaongelea ama president anaongelea ni ile issues ambaye wewe unaongelea.
Yes. Eh. Eh.
Ile tu different ni viti ambaye kiti yangu ni MCA, ya governor ni governor, ya president ni president, na kila mtu ako na responsibilities yake. Mimi niko na yangu, governor ako na yake, president ako na yake. Kila mtu sasa afanya yake, hivyo tu.
Exactly. How will you treat issues of corruption ikishika executive?
Ehe. Now responsibility, si umesikia mimi ni oversight na umesikia mimi nafanya representation
Ehe. Eh. Eh, because mara nyingi unakuta ya kwamba hizo cases ziko na umejua nyinyi kama waheshimiwa wa county assembly na executive, oh, mkishapelekwa kwa trip inafunikwa.
ziko, lakini Mambo tu ni ile ukiamua kukula kukaa na corruption ukule 100,000 na upoteze kiti ya miaka ingine 5 next ambaye ni term 2, si ni sauri yako?
Ehe. Eh? Mpaka ambition ya kuwa MP.
Lazima istick kwa your mind kwamba ni what do you want.
Ehe.
When you lose the focus along the way, I can tell you for free, that is the end of you. Na the end of you ni wewe, sio the end of raia. Raia unajua watachagua mtu ingine. Sasa I must stick na what is in my mind.
Ehe.
Kwani
Service delivery.
mimi mwenyewe kwa hii siasa ma MPs wangapi walinitafuta?
Ehe.
Na nilikuwa naamua nikikaa na moja, wengine wanakwama wananitafuta na babasha, lakini sitoki.
Eh.
Mimi sijui kuficha kusema uongo.
Yani you are principled.
Principles.
Ehe.
Mwisho kabisa kwa hii maneno ya maneno ya hii bunge, iko kitu umesema, iko pepo inakaa hapo. Mimi nimejipanga, mimi unajua ni mtu ya kanisa.
Eh. Eh.
Na nimesema mshahara yangu ya kwanza mimi naona nitapeana kwa kanisa.
Yes. Ehe.
Na mimi nimejenga makanisa mingi.
Eh.
Go to Kapkures, ask them. I've been building several churches. Mimi nimejipanga kitambo. Na nilijipanga nikasema so that saa ile watu wanaokolewa kwa kanisa wakilia wakipiga nduru Mungu awasaidie, nikiwa kula assembly hiyo spirit inanikujia huko, inanikumbusha kwamba kumbuka wewe ni mtu ya nyumbani na mimi niko protected.
Eh. Eh.
Hapo ndio mimi nimejipanga, kwa sababu hata mimi najua kasumba sheitani imeroam, labda imeroam hapo within, hapo karibu na gate, ukiingia inakuvaa.
Eh. Eh.
Sasa mimi nimejipanga.
Eh.
Nimesema sacrifices lazima nipeane kwa kanisa ndio inisimamie kunisaidia kujipanga hapo kwa hiyo assembly, so that I cannot lose the, so you know, hii mambo ndio ukuwe na focus.
Eh. Eh. Yes.
Lazima pia unajua kuna mtu labda anaenda mahali ingine yenye hatusemi, na kuna mwenye anaenda kanisa.
Yes. Eh.
So you know, mwisho kanisa ndio ina supersede everything.
Eh.
So mimi nimejipangia hapo kwamba mimi ni mtu ya kanisa, mimi najenga kanisa, na mimi najua mahali nataka lazima nitafika kwa sababu ya hiyo.
Yes. Eh. Ehe. Nikuulize, we bado ni kijana mdogo, si ni kweli?
Yeah.
Na unataka unatafuta sasa public life, ha?
Yeah.
Wacha sasa ile ulikuwa PA, umejua ungekuwa nyuma ya Mwesh hapa unamuadvise, alafu we uko nyuma, si ni kweli?
Aha.
Kuna jambo tu yenye imekukwaza, yenye iko a bit controversial, yenye ungependa uweke disclaimer kwa wananchi mapema, eti hii karibu iniguze, lakini are you clean?
Unajua raia wanaongea. Mimi nilikuwa personal assistant ya mheshimiwa. Lakini pia sometimes unajua mimi nataka pia niweke disclaimer kwamba as a personal assistant to mheshimiwa, you are not an MCA. Wewe ni msaidizi wa yule ambaye alichaguliwa. Nambari ya kwanza, mimi sikuwa naingia county assembly. Unajua mimi nitaenda na yule ataingia kule bunge ni mheshimiwa, sio mimi. Raia wamechagua yeye, mimi nitabaki nje. Kazi yangu ilikuwa ni kusaidia mdosi yangu ambaye ananipea mshahara.
Una login authority?
Sina login authority. Lakini unajua kwa siasa lazima uguzishwe tu. Kapkures kuna mambo mingi imefanyika. Juzi hata mimi nimeona watu wamezungumzia, wamesema Rausha alikula shamba ya county government ya Mogon Resource Center, na hiyo shamba sijui ameuza. Ingine ikasemekana sijui Rausha wakati alikuwa ni nini alifanya, sijui Rausha unajua sijui mambo 1 2 3 4 ambaye iko kwa public domain. Sasa ni kwamba Rausha alikula shamba ya Resource Center.
Weka disclaimer.
Let me tell you one thing. Unajua watu hawaelewi. Mimi ni mtu nilifanya procurement. Kitu ya kwanza, procedure ya county government, it is true during our regime kuna shamba ambayo ilinunuliwa ambayo inaitwa Mogon Polytechnic, not even Resource Center. The land was for Polytechnic. The land was allocated kwa public participation, 8 good million. 8 million. Now that land imekuwa kizungumkuti, kila mtu anasema, aspirants wenye tunasimama na wao wanaingilia hapo, wanasema hapo ndio tunashikia Rausha, because that is the only thing wamenifuatilia sana. La mimi nataka ni make it clear hapa, county government and procedure ya procurement ni tofauti sana. Unajua it is a willing buyer, willing seller. County government inataka kununua shamba, kuna kitu inaitwa expression of interest. Expression of interest. Kwamba the county government want to purchase the land. Sasa wewe mwenye uko na shamba, you give your expression whether you have the land. Unasema mimi niko na shamba kiasi fulani. Si nimekueleza mimi ni mtu nilifanya procurement.
Stakabadhi ndio hizi.
Sasa county government imesema specific, we need a land yenye inakaa hivi, requirement hivi hivi hivi.
Tender process.
Tender procedure. Sasa wao wameweka box county government ya kuweka hizo tender. Wale wenye wanataka kuuza mashamba wameenda wameweka ballot kwa hizo matenda. Now the procedure ya procurement imeanza. Mimi nataka nifunze hawa kwa sababu so that wasipoteze mwelekeo along the way. Now kama wewe, nikuulize swali wewe, kama wewe unataka kununua shamba na mimi nakuuzia shamba, nikikuambia sasa wewe umesema unataka shamba na umeandika specification, nimeona mimi na meet, nikakwambia niko na shamba for example 10 acres. Ehe, wewe umeangalia hiyo shamba yangu, nimeattach kila kitu, umeona Umeangalia kila kitu ukaona hii shamba inanipendeza na position Wewe ukatuma valuer
Huko mzee Wanyama. na position na kila kitu. apige hesabu.
Value aseme hii pesa tunaweza nunua na ngapi. Unajua procedure ya county government na national government na serikali yote si kama yako na yangu. Yangu nitakuja nikuambia tukubaliana na mimi nikulipe bila hata kufanya valuation. But the county government or national government inafanya kitu inaitwa valuation.
Juu ni mali ya umma.
Mali ya umma. Sasa anakuja anatuma valuer na si moja. Kuna bid inabidiwa pia valuers.
Hiyo pia inabidiwa.
Ni nani anawin kwenda kufanya valuation? Sasa ikishafanywa valuation, wanarudisha report kwa ile shamba, mashamba yenye wanataka. Sasa inachagua the lowest bidder with all requirements ambayo inatakikana.
That is it.
So you see that you get the point.
Cost effectiveness.
Sasa kama mimi, wewe sasa umechagua hii shamba ambayo umenunua, hiyo resource center ya Mogon. Si sasa wewe unajua ni nini umenunua?
Due diligence.
Wewe mwenyewe. Sasa si umenunua shamba kiasi gani as per the valuation ya shamba kiasi gani? You now start the procedure of undertaking.
Na shamba zote azinge win. Lazima moja ndio
Kuna moja ina win. Now the story now comes in. Eti county government imenunua shamba. Sasa Rausha amekuja na surveyor amekata plot. Amejikatia shamba.
Amejigawia.
Mimi nikaeleza, unajua mimi nilikuwa PA ya the first pioneer MCA. Now there is an area MCA ambaye aliingia. Kazi ya MCA ni nini? Si ni representation? Kwa nini yeye ajaenda kuuliza wizara ya education ya county government?
Nyinyi mlinunua shamba kiasi gani?
Na hata custodian ya hizo documents county, ni county, Ni county government.
Ni nani? Where is the document? Can you come with the title deeds na pesa ngapi mulilipa na ni kwa nini mlinunua hii shamba? Huyo
I get your point. That's very okay. I get your point.
Wacha sasa niweke disclaimer hii.
I will get your point.
Nilikuwa najaribu kufunza hawa so that waelewe it is the responsibility of the area MCA. Hata mwenye hapo.
Umejua kuna fitina na politics of competition. Hiyo you expect a lot, huh?
Hiyo. Sasa ndio mimi nataka ni finalize, ni summarize hivi kwamba mimi pia nimeongea na wale waheshimiwa. Nikawaambia
Na kama bado uko kwa public life, Bado utapatana nazo.
ni hivyo. Lazima, mimi
Ndio inasemekana mwanasiasa lazima udevelop thick skin.
Yes.
Lakini kama umesema you have to be clean, you have to be clean.
Yes.
You have to be clean.
Na ndio nimalizie tu hapo.
Yes.
Mimi nimesaidiana pia na wao. Nikawaambia tusidanganye raia. Tukue watu wa ukweli.
Yes.
Tuambie raia ukweli. Kwa sababu wenye wanaumia ni raia, kwa sababu raia hawezi access the county government, wizara ya education. Hawajui.
Hapo ilikuwa iwekwe nini?
Ni shamba ni ya polytechnic, lakini kitu imejengwa ni resource center. As per the records, mahali sisi tuliwachia. The status.
Iko equipped,
Resource center haijakuwa equipped.
Mijengo iko.
Mijengo imefanywa, lakini there is 3.5 million ambaye imewekwa hapo ya kuequip na governor yetu Susan Kihika. Sasa nataka niseme hivi.
Yes.
It is the responsibility of an area MCA to work on behalf of the raia.
I get you.
Aende wizara ya education auliza where is the title deed ya shamba ambaye ilinunuliwa. 1, title deed iko wapi? 2, ni kiasi gani? 3, ni shamba ililipwa pesa ngapi? If the area MCA is really representing the people of Kapkures and the rest of the MCAs ambayo wamekuja, kwa nini wao hawajasummon wizara ya afya ya education aeleza hawa kama kwa nini shamba iligawiwa?
But again, I think Bwana Rausha, I think anybody with a complaint, hata instead of kueducate mtu so much, si hakuna complaint?
Yes. Yes.
Si anajua procedure.
Sasa wamezunguka
Because as a politician, we cheza siasa yako.
Mimi hata sisikii, nilikuwa tu najaribu kusahia raia kwa sababu mimi najua wale wananifuata saa hii si opponent, ni raia.
Juu ya swali ile nilikuuliza kama kuna ka black ka footprint, Ka foot, ume explain vizuri.
Yeah, hiyo. Sasa wameongelea hiyo, wamezungumzia hiyo, lakini mimi nataka niwaambie raia wa Kapkures kwamba mimi mwenyewe nilijaribu mahali nilikuwa naweza. Then number 2, I was not the area MCA.
Yes.
I was the personal assistant to area MCA. Na mimi sijaipata nafasi ya kuongoza.
Yes.
Now I'm looking for that position to lead as an MCA. Na mimi nimewapea hawa manifesto yangu.
Yes.
Na mimi nitawaomba hawa wa yangu ni realistic.
Sijamaliza.
Yep.
Sijamaliza. Nataka utamalizia hiyo.
Okay.
Kuna tu watu hapa wawili watatu, wacha tuwagotee. Najua wengi wana watch online. Kuna Charles Luanga amesema anakusikiza vizuri sana.
Right.
Na ayuko peke yake, akona Weldon Nyaore, Sylvia Mora, Levi Kwamboka, Jackie Kwamboka na Rafael Misuko.
Right.
Wanatusikiza. Alafu Vicky Boy anasema Governor Susan Kihika ameandika kitu hapa, wacha tu nisome vile iko. Ni kitu si mbaya. Governor Susan Kihika ameshaanza kuhakikisha kosi zote za kifundi, yani vocational courses, zinapatikana katika kila vocational center zetu hapa jimbo letu. Mradi huu inaelekezwa ama inaongozwa, iko chini ya usimamizi wa waziri. Aha, ame mention jina hapo ni Skipper, kwa lengo ya kuendeleza ujuzi, fursa za ajira na maendeleo za vijana.
Ni ukweli kabisa
So hiyo ni factor.
Yeah, fact. Hata mimi nilikuwa nimepost kwa mtandao yangu.
Hiyo ni factor.
RAUSHA Alfred Kitur nilikuwa nimepost na watu wakaipenda. I even nilireceive several calls ya ma principal wakiniambia kwamba zile requirements ambazo zinatakikana kwa zile mashule. Na nikawaelekeza wengi. Already watu wengi kushafika kule kwa zile mashule.
Alafu Geoffrey Koech anasema dole. Following live radio yetu, salamu kwanza kwa Mheshimiwa Rausha Kitur Alfred, umesalimiwa na Geoffrey Koech.
Asante sana. Namsalimia pia.
Changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana ambao Wamechukua mkondo tofauti wa dawa za kulevya due to depression.
It is true. I agree with you.
Wacha tu react. How will he assist the active registered youth groups for empowerment, because currently the youth empowerment hasn't been done yet by our incumbent MCA? Ati vijana wamewacha tu hapo. What are his fundamental agendas wewe sasa coming up to 2027 elections concerning MCA seat Kapkures Ward? Inakaa uja piga muhuri eti nataka kabisa. Bado kuna mahali unaficha ficha, hujatokelezea vizuri. Hebu jibu kwa hichi ndio tuendelee. One, ajira kwa vijana umeeleza vizuri, there is no need to go to that because ameuliza hiyo. Active registered youth groups. Hapo ndio ameuliza.
One, tunashukuru sana kwa sababu saa hii wale ambayo wanaregister vikundi tuko nao Kapkures Ward, ile headquarters yetu. Ile kitu tu iko ni so far hakuna groups mingi ambazo zimefanywa registration, na zile ambazo ziko hazijafanywa iko active. And let me tell you one thing. Ndio watu wapende kitu lazima isukumwe, lazima waone kitu inafanya kazi. When we do public participation, we always allocate pesa, tuseme hii ni ya empowerment, nini za hema nini, lakini you will find that the area MCA hizo hema zikikuja, yeye anaweka kwa nyumba yake, alafu sasa yeye anapea zile vikundi yeye mwenyewe anataka. Lakini you will find that sisi ndio tumeenda public participation, tumeallocate pesa, yeye anatumia kwa mbinu ya siasa ile pesa yetu na zile items ambazo tume so yeye utakuta anapea ile vikundi yenye anaona inamsupport.
So haiendi according to the public participation.
Haiendi as per the public participation. Then utakuta sasa watu wamekuwa na vikundi lakini zimekuwa dormant kwa sababu hawajapata ile exposure, hawajapata ile usaidizi ambayo walikuwa wanakadiria.
I get you.
Lakini ile kitu inatakikana ifanywe ni we have the data, we have the data and that is the plan. My office will be so active. Wachana na hii yenye inafungwa asubuhi saa sijui nini, sometimes unakuta hakuna until ile time ya bursary.
Hii itakuwa 8 to 5.
Yangu itakuwa 8 to 5. One, I'll be having good people in my office wenye wanaelewa ni nini wanafanya. Then number two, we will be having even watu ya press, we post ile kitu tumefanya so that wengine wajue ni kitu inawezekana.
Napata tu update kutoka hapa.
Yeah, wanajua, so that because mtu atasikia hii kitu inawezekana, lakini akiona kwa mtandao ya wale group ilifanya hivi nini. And then we need to do also what we call exchange program.
It's done.
We need to visit the groups ambazo zimefanya kwa mwendo wa kazi. County government yetu ya Nakuru iko na basi ambaye ni welfare bus. Na hiyo bus ni kazi yake ni kufanya exchange program, kusaidia raia.
I get you.
So ile kitu mimi nitafanya, we will register a number of several groups, lakini kabla we need to see zile ziko dormant na zilikuwa active. We agree with them, we talk with them, we do facilitate them to be educated on in venye wanachunga vikundi yao. And then the county government sahi iko na pesa mzuri sana ambaye iko na interest ya chini sana, but let me tell you one thing, gavana wetu ametengeneza kit kwa cooperative ambaye wanapea pesa wale vikundi, na wanapewa pesa kuanzia 200,000 na kwenda juu.
I get you.
But you see that connection and networking ndio sisi hatuna. Yule mtetezi ambaye angepigania watu, yeye haelewi hii maneno, na nimesema tumshukuru kwa sababu yeye amefanya the best yake, na mimi sina vita naye. Sasa ile kitu inatakikana, we need that connection. Na pia unajua raia wafunzwe, kwa sababu raia wanaogopa loan. Wanafikiri ni loan ambaye wao wanaweza kuja kuchotwa. Ni mzuri wafanyiwe that civic education, waelewe kwamba hii ni pesa ambaye unalipa kwa interest kidogo. Imagine interest kidogo, nafikiri ilikuwa kama 6%.
Na ni wa empowerment.
Na ni pesa ya empowerment. Then you see kwa hii public participation lazima tukubaliane na youths, hata kina mama, zile vikundi, kwamba kwa hii pesa tu, venye nilikuwa nimekuelezea, we cannot build institutions and facilities kama hatuja empower watu. Lazima tukubaliane, if it is 6 million and tumetoa 2 million ya if it is 20 million na tumetoa maybe 4 million ku addition ya ile bursary, tumebaki na 20 million. Lazima tukubaliane kwamba empowerment lazima tutoe kama 10 million, alafu 10 million ibaki kwa development. Because tusidevelop area na tukose pia sisi kudevelop empowerment.
Alafu pia kitu muhimu ni hawa vikundi, hawa vile Koech anasema vikundi, si social work office iko hapo Hakuna haja ya kuja town.
Kapkures?
So vikundi ziwe registered.
Yeah, lakini unajua
vile unasema empowerment na lack hapo.
Penye inasema ni kwamba unajua watu watakosa
Because kwa nini, I think you are right, because lazima watu, hata kupelekwa watu shule, kulikuwa na wakati unalazimishwa hata sahii because ujui.
kwanza mpaka huku Ndio mimi nasema lazima
So lazima uende shule by four.
By force.
Unakuwa empowered, you pick.
Lakini along the way you catch up. You pick and you now move.
So I think umesema vizuri.
Mtoto atatoka shule kwa sababu labda lakini kesho atasikia ile happy ya shule ni mzuri, anaenda.
Anaanza kupenda tu. Inamshika.
Along hata church. Unajua church kuna mtu ataona building akuje. Ajua amependa building. Lakini along the way anasikia mahubiri na anaenda mbinguni.
Yes.
Kuna mwenye anakuja kwa sababu ya wimbo. Hivyo ndio biashara inafanywa. Yes.
Mwesh, what makes you different from other aspirants?
One, because I know
Niko tu na swali hiyo na the last one. Then unatupea closing remarks.
Bas, One, mimi naweza sema I'm the best because one, naelewa area yangu mzuri to the fullest. Mimi naweza kukuambia mahali tumeachia harambee ya mashule. Mahali tumeachia maneno ya TTI. Mahali tumeachia maneno ya polytechnic. Mimi naweza kukuambia status ya hizi mahospitali zetu zote. Mimi naweza kukuambia status ya ECD zetu kwa sababu hiyo ndio kazi ya area ya MCA. Mimi naweza kukuambia even the status ya primary school zetu zote na even the ile kiwango ya MINISCO ambayo walitoa juzi secondary school zetu. I can tell you it is not pleasing. No one is talking about that. I've been talking day and night. Mimi naweza kukuelezea venye nimekuelezea njia mbadala ya sisi kubadilisha area bila kutumia nguvu sana. Na mimi naweza kukuelezea I'm so good. Mimi naweza fanya networking sana mzuri sana. Yes.
Hiyo ni gift yenye Mungu amekupea.
Yeah.
Kwa dakika moja. Voters wa Kapkures, eh? Wakikuelect in 2027, uingie County Assembly. First term, legacy gani ungependa kuacha?
What I can say, the first term, mimi nataka niilete maneno ya health facilities zetu zikuje juu. Because mimi najua kuna mambo, kitu ya kwanza, we cannot talk on GDP, gross domestic production, kama sisi ni wagonjwa.
Yes.
That one we cannot agree.
Yes.
Tukisema kwamba ati tutaweza endelea bila health system nzuri, hiyo na, because the SHA is now working, na pesa zimekuwa allocated kwa zile hospitali zetu. Like for example, like Kapkures labda saa hii wako na kama 10 million ambayo wamepewa, lakini ndio uaccess hiyo 10 million lazima uhudumie raia, ndio ile unahudumia ndio unapewa. So we must upgrade that. Na hizo SHA itasaidia sana kujenga pia hospitali zetu, because hizo ni pesa za ambaye zinakuwa managed na board ya ambaye ya hiyo area, board ya hiyo hospitali. Si ati hiyo county inaingilia, hiyo board inaamua wanaweza fanyia nini ile pesa ambaye wamepewa. Now the system pia government yetu imesema dawa itakuwa ikikuja direct. President alisema itakuwa ikikuja direct into facilities.
The facility.
Now ile kitu inatakikana tu ni kupanga njia mbadala. I want to leave a very good legacy ya maneno ya health centers, health issues within our region, within our ward. Then number two, I want to see that area tuki minimize the idleness in terms of skills. Hii idleness tupangane na hapo skills nini nione, because I myself I want to talk with the principal. Nikipewa nafasi I want to talk with the principals zote za hizi institutions za Polytechnic and TTI. Number one, mahali mimi nataka nianzie ni hii TTI, hii National Polytechnic hii yetu ya Harvest, because unajua hiyo Polytechnic ni shamba ambaye mababu zetu walipea, na hiyo shule ni ya mababu zetu sisi zote. Mahali inaitwa Kamatusa.
It's a giant.
You see, kuna kitu inaitwa give back to community. We have to agree. Kwa sababu sisi ndio tumeboda na wao. Wanafunzi wao ndio wanakaa kwetu. We have to agree ni nini watapea give back to community. Paia ama pa hapo. Kwa hiyo hata kama watatusomeshea watoto kama 5 ama 4 wale wamepita mzuri na wanataka wale orphan, we can negotiate on that.
You can negotiate for that.
So that we change it. So in terms of skills, I want to be the best. I want to be the best in terms of skills.
Yes. So you,
Number three, I want, in terms of infrastructure, so that we can also improve the value ya shamba. Let me tell you one thing.
Yes.
Ukienda hii barabara ya Mzee Wanyama utauziwa ploti kama 3 million. Lakini when you come to Kapkures bado tuko 850, 1 million.
And do you know Mzee Wanyama 208, 209 It was 40K.
Ilikuwa chini.
Right now it is 3M.
Yes, lakini That is it. Now there is a
Na ni 10 years down the line.
Peke yake.
10?
Years down the line.
Tuseme sasa ni around 15 years.
No problem.
So so ni inverse, huh?
Whichever the years, Lakini ni inverse. What we need to do is to make, unajua ndio watu wakuje Wengi na wajenge vitu mzuri, na hata bank ikuwe, one, security lazima ikuwe mzuri; two, health facilities lazima ing'are; schools lazima ing'are. Pia maneno ya maji, we cannot negotiate.
Social amenities.
Social amenities. Iko issue ya maji. Mimi nataka nipambane na hii maji, na sio ati kutafuta resources, ni plan ya jinsi ya kusukuma hii maneno ya maji.
So infrastructure.
Yes. Hiyo.
Infrastructure.
Hapo.
Your parting shot kwa watu wa Kapkures, because umejieleza vizuri sana by the way, umejieleza vizuri sana, well packaged, eh?
Yeah, sure.
So parting shot, maybe you want to do a shout out. We ni mheshimiwa, hakuna kitu nakuambia.
One, I want to appreciate the people of Kapkures mpaka mahali mimi nimefika kwa kunipea that support na opportunity. Wewe unajua kupewa opportunity kuongelesha raia hata kwa microphone, hiyo ndio kitu nilitamani sana. Iko watu wametamani lakini hawajapewa opportunity ya kuzungumzia hata raia. You know, sometimes you can have a good thing to say lakini hakuna mahali ya kusemea. Social media peke yake haitoshi, kwa sababu I can tell you maybe 40% ya raia ndio labda, ama 10 ama 20 ndio wako kwa social media, lakini the real people wale wengi labda hawako kwa social media. So I want to appreciate the people of Kapkures for giving me the opportunity despite the age, despite the height, despite the size I do, kwa kuniamini na kunipea time niweze kukaa na wao na kushine. Hiyo ndio mimi naweza sema sana. Then to our youths, mimi nataka niwaambie there is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. Wamelia sana. Mimi najua wamelia sana, wamepitia shida in terms of maybe job opportunities, nini nini. Mimi nataka niwaambie tu God is in heaven and time is coming. Time is coming na change is inevitable, kwamba tutakuja na tutafanya kazi na wao.
Change is Inevitable.
inevitable. Yeah.
Thank you very much, Mheshimiwa Rausha Alfred Kitur, mtarajiwa MCA Kapkures Ward 2027. Ametuchanganua tu mambo kadhaa kuhusu ajenda yake ya maendeleo ya Kapkures Ward. Nimeshukuru sana. If you get time, come again, na ukienda salimia watu wa Kapkures, eh?
Nice.
Balozi, mpaka hapo tumefika tamati wa mahojiano yetu na Mheshimiwa Kitur Rausha Alfred.